Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Michael Mbwite, nimeokoka na mpenda Yesu, na huyu tuko na mke wangu anaitwa Lea. Bwana asifiwe. Niliokoka mwaka wa 90, nikajiunga na kwaya hii mwaka 97. Nina miaka 29 ndani ya huduma hii. Nimeoa mwaka 2004. Baada ya kuoa 2004 nilitegemea kwamba ninaweza nikapata mtoto 2005, lakini haikuwezekana. 2006 haikuwezekana. 2007 haikuwezekana. Wimbo wa Vumilia Kidogo Samweli Atazaliwa ni wimbo ambao nakumbuka nilitaka uimbwe kwenye harusi, lakini hawakuimba, wakaimba wimbo wa mtu wa nne. Nimevumilia vya kutosha, nimekaa miaka ya kutosha. Ukihesabu mwaka mmoja mpaka 21 si jambo dogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa kwenye maombi. Sisi kama Kinondoni Revival Choir kila mwaka huwa tunazindua mwaka kwa maombi. Tulikuwa mahali pale kwa Dr. Mackenzie, nikamwambia, nilikuwa miongoni mwa wanenaji. Nikamwambia Dr. Mackenzie, huu wimbo ulikuwa na maana gani? Kufika sehemu kasema vumilia kidogo Samweli atazaliwa. Mimi kwenye ndoa yangu nina miaka 20 sijapata mtoto. Hii kidogo ina maana gani? Kwa nini usingesema vumilia sana Samweli atazaliwa? Tumeimba huu wimbo kwa watu mbalimbali wana ushuhuda na huu wimbo. Tumeimba Kenya, tumeimba sehemu mbalimbali. Baada ya kurudi walionyesha watoto. Mimi kwa nini usifanyike kwangu? Napokuwa ninauimba wimbo huu, kwa nini usifanyike kwangu? Siku hiyo tuliomba, wanakwaya walilia kweli kweli. Kumbe Mungu ni wa ajabu. Sema amen. Mwezi huo huo, mke wangu akapata mimba. Haleluya! Haleluya! Tumepitia mambo mazito mno. Tunamshukuru Mungu hatukuweza kukana imani. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 11, amegeuza matanga kuwa machezo. Sasa hivi tunafurahia watoto mapacha. Tumepitia masimango mbalimbali. Nakumbuka siku moja mke wangu akiwa yuko saluni siku ya Jumamosi, nikawa napita, mke wangu yuko saluni. Wale wadada wa saluni wakasema, mnamuona baba huyo, mnamuona baba huyo, anazeeka hana mtoto. Mke wangu kuangalia hivi, sio anasema mume wake. Mke wangu alichukua simu anajifanya anachezea simu, kumbe ndiye anaondoka. Akanikuta nyumbani akasema, mume wangu walikuwa na kusema kule saluni, akalia akaumia. Nikamwambia mke wangu usiwe na shida, ipo siku Mungu tunayemtumikia atakukumbuka. Siku moja na mimi tena pale kwangu mimi nakaa Tegeta, nina wapangaji wakawa wameondoka. Mke wangu akaniambia kuna dalali mmoja huyu anahitaji, huwa anatutafutia wapangaji. Nikampigia halo halo, nikasema hapa kwangu kuna chumba. Akasema nani? Nikasema hapa kwangu karibu na gorofa. Akasema ni kwa yule muha asiyezaa. Mpaka madalali wanajua kwamba pale kwa muha asiyezaa kuna chumba. Ni mateso makali ambayo tumeyapitia. Nakumbuka wakati mke wangu amejifungua na kwenda kuchukua zile kadi za watoto, daktari mmoja akawa ananiambia, mzee, bado naendelea kuzaa. Mulio bado naendelea kuzaa, au na mke wa pili mna dogo dogo? Nikamwambia hapana, huyu ndio mtoto wangu wa kwanza. Anasema umechelewa wapi? Nikamwambia nimekaa miaka 21 sijapata mtoto. Yule daktari akalipuka akasema ingekuwa mimi nisingeweza. Mwingine akasema umevumilia kiasi hicho namna gani?